Hatua waliofikia Simba sasa hivi wako vizuri, kwa hiyo wanao uwezo wa kuamua kile ambacho wanakiona ni sahihi. Wakitoka ni pengo, pengo litakuwa ni kwamba watu walishawazoea, lakini nafikiri benchi la ufundi limekaa vizuri, likaona kwamba linaweza likafanya nini badala ya wachezaji wawili wakiondoka.
Lakini ukiangalia kuna watu wengine wanadhani kwamba hawa wote wawili wakiondoka kwa wakati mmoja Simba watastruggle na ni kama vile watakuwa wanacheza karata kuangalia timu itakuwaje katika ubora ule ule ikiwa haina Chama pamoja na Miquissone.
Lakini unajua business sasa hapa tunasimamia upande wa business kwamba ni biashara. Sasa wanaona kwamba wakiwatoa hao kitu watakachokipata kinaweza kikaongeza watu wengine, na mpira sasa hivi wachezaji wapo wengi, wanaweza kupata mbadala, lakini wengine wamepata dau zuri la kuweza kuwatoa wachezaji.
Kwa hiyo kwako unaona haina shida na wala wana Simba wasiwe na wasiwasi juu ya kuondoka kwa wachezaji hawa kwa pamoja.
Hapana, sio na wasiwasi kwa sababu Simba sasa hivi iko vizuri, na nafikiri ile benchi linatafuta mbadala ambayo ni sahihi ambayo mtu atakaweza kupatikana. Tusiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni kuwaombea tu kwamba waandae timu vizuri, na washakuwa na uzoefu sasa hivi, wanajua nini wanachokihitaji katika soka